Hi guys, my name is Irene Nekesa 31. If you're new here, Mama Yao, the best chief chef in the world. Guys, guess what? Leo niko wapi? Leo niko wapi? Say hi, Madam Boss.
Hi guys.
Ehe.
Yeah, tuko Utawala.
Yeah, so ataki kusema jina yake kwa sababu ni beautiful sana na ako single. Sema tu jina hawatakuchukua.
Okay, hi guys, kwa majina naitwa Queen Nanjala.
Yeah.
Yeah, na Irene sister yangu, tuko hapa Utawala kuonyesha wasichana jinsi ya kupika. So mpishi wetu ako hapa leo kutuonyesha na kufunza wasichana wetu how to prepare mandazi. Karibuni sana guys.
So guys, venye amesema Queen Nanjala, Queen Nanjala ni director wa Queen Choice Solution. Guys, tuko hapa kwa juu ya nini? Tuko hapa kwa kuwaletea wasichana ama house manager ama house nannies. Kama unataka msichana wa kazi, unatutafuta kwa namba yetu 07 Wacha nimsaidie 0718728030.
1872800030.
So guys, make sure umesubscribe to Irene Nekesa 31. Yani ni usikose kupata mautamu. Make sure umefinya bell usikose mautamu ya mama yao. So guys, leo tuko na nani hapa ndani? Hebu waonyeshe. Hey, yani jamani, najua kuna bosi hapo anaangalia mwenye ako na rusura mzuri, kuna mwingine hapo jamani, cameraman songesha hapa kidogo, songesha hapa kidogo. So kuna mwingine mdosi anaangalia anasema, jamani, ninachukua mgani kwa hao watatu? Anzia hapo kamera, alafu uchukue, alafu ukuje hivi kwangu hivyo hivyo, chukua tu ukisunguka hivyo. Yeah. So guys, niambie unataka msichana mgani? Hapa tuko Queen Choice Solution, tuko hapa Utawala kwa Chief Manze, na namba zetu tumekuambia. So guys, kama unataka msichana house manager, tuko hapa Utawala. Make sure unachukua namba yetu, na si kuwachukua tu wasichana, utachukua msichana na useme Irene, nataka ukuje ufunze msichana kupika mandazi. Hapa leo tunataka tufanye kupika mandazi na pia tuko na vitu zingine tutaendeleza leo. So make sure nakuja kwako nafunza msichana kupika mandazi, kupika chicken curry, kupika fish fillets, kila kitu yenye unataka. Mi huwa sibeki, lakini kwa chakula jamani, haunitoi. Chakula watoto watafurahia, bwana atafurahia. Make sure umesubscribe. So tukianza, nataka tu kuwafunza jinsi ya kupika mandazi. Na mandazi leo tunatumia nini? Raha Premium Kavagara.
Raha Premium.
So tuko ndani ya Raha Premium na nikiwa mautamu, raha ya familia. So wacha tuanze guys, chu time imeshaenda. Make sure umechukua maji yako hapo, popcorn una sip pole pole. Make sure umesubscribe to my YouTube channel Irene Nekesa 31. Road to 1 million please, naomba tu. So tunaanza leo tuko na lemon ndio hii hapa. Mnajuanga mautamu ya raha ya mandazi ni lemon. Tuko na lemon yetu tumeshaiosha hapa, ndio hii tuna grate. Iko wapi grater? Oh, ndio hii grater. Alafu tuko na mayai, mayai tutatumia tu kadhaa kama mbili. Tuko hapa na unga yetu, na si unga ni Raha Premium Kavagara. Tuko na baking ama mariandasi tuko nayo hapa. Tuko na Blue Band ndio hii hapa, na tuko na milk yetu tumesha warm, iko warm tu kidogo, alafu tumechanganya na mafuta. Mtu asione ashangae, kwani hii maziwa inakaa aje? Alafu pia tuko na sugar ama sukari. Tuko nayo hapa sukari.
Sukari.
Nani anaitanga sukari? Hiyo tutaenda side gani?
Sukari.
Tutaenda
The other side.
So guys, bila kupoteza time, nataka kuwafunza kupika mandazi. Nani mwa hapa anajua kupika mandazi? Nyinyi wote mnajua, lakini kuna mtu anapikanga njia tofauti. Na labda unataka kupika mautamu kama ya mama yao leo. Tunataka tuanzie hapa kwa lemon. Nani ata grate lemon? At least tuende step by step. Kama mwenye ana grate lemon afai hizi nini gloves ziko hapo. Atucratie lemon. Nikusaidie. Imeshika kushika. Ndio hiyo. Ndio hii kidole moja weka hapa. So akiendelea kucreate lemon, tuko hapa na unga, tunaichanganya hapa ndio pia tuokoe time.
Time ya
Hatupiki mandazi mingi, tunapika tu mandazi ya kuwaonyesha. Mwende mpikie wadosi.
Mpigie wadosi mandazi na tonjo. Mnamwekea paka mandazi tuwili, unamwekea hapo kanduma, unamwekea hapo kangwashe, unamwekea hapo ka boiled egg. Wacha nikuambie mshahara itapanda. Hey! Mshahara itakuwa inapandishwa kila siku.
Itamea, itamea kila siku.
Ulikuwa unaingia wakisema mimi nitalipa msichana 12K, lakini unapata end month anakutumia 30K. Sipige makofi. Si wamesikia hapo? So ndio huyo sasa naendelea kucreate. Tuna hiyo grater inakuanga sharp. So una grate, tunatumia hii lemon zest. Hiyo lemon zest ni flavor. Kuna watu unasapata wanatumia cinnamon. Usishtuke sana. Ukipata boss anasema tumia lemon, nini cinnamon iko sawa. Mwingine anatumia cardamom. Hiyo kila mtu anatakanga flavor yake, lakini wengi sana mimi wenye natengenezanga wanapendanga ile flavor ya lemon.
Lemon.
Inakuanga very sweet. Unapata ukikula mandazi unasikia ako ka sweetness ama ako ka flavor. Mi cinnamon mimi mwenyewe imenishinda. Wengine unapendanga, mimi naipendanga kwa chai. Hey, chamani, maupishi huku nje unasikia tu cinnamon, cardamom, si whatever. Na kuna mtu hapo nje achaiona hiyo nini. Hata lemon yenyewe ni ngumu.
Ni ngumu ya.
Unajua lemon watu wanaichukuanga ati ya homa, lakini lemon inatengeneza vitu mingi, kumarinate, kufanya nini, everything.
Flavor.
So akishamaliza hivyo, we, nakwambia kucreate hapa mama uichukua, lakini si rahisi. Najua na sweat. Hii tutaitoa tu na kafoko. Hiyo ni mingi sana.
Toa.
Yeah. Wacha tulete fork tumsaidie kutoa hiyo fork. Umejaribu, umejaribu. Good, good girl, good girl. Good girl. Ona huyo ni nani utachukua? Wacha uone tu hiyo nini akisimama kwa kitchen unaona tu ni the best chef. Sasa tunasafanya hivi tutoe hiyo nini extra iko mingi. Iko enough sana. Yeah. Mnaona sasa, mnaona mautamu? Naomba tu msonge, msonge tu muone at least usikuache nje.
Mmechoka already?
So tumeshamaliza. Hiyo ni flavor tu, hiyo ni flavor, si lazima tutoe ngozi yote. Pia tunasatumia hii lemon. Kuna kisu, tutoe hii maji kidogo tu. Tunatumia hii ni inaitwa lemon zest. Alafu hii tuko na juice yake. Ka flavor tu kana kuanga katamu. Kuna kisu yake kidogo. So unaweza tumia mkono ama utumie kichungi. Mikono yetu si ni safi. Make sure mikono inakuwa ni safi, umefunika uko tu. So unatoa tu hiyo maji yake kidogo. Hiyo pia ni flavor tu. Kadogo tu, si mingi. Mikono yangu ni kichungi, msishangae kwani mbona mbegu haipiti. So tukishamaliza hivyo tunachukua sukari. Utamu wa mandazi ni nini?
Ni sukari.
Ni sukari.
Yeah.
Sukari hiyo ni kama half a cup. Alafu pia tuko na Blue Band. Usiweke Blue Band mingi. Unajua kama mimi mwenye sikulangi Blue Band, lakini mandazi naikula nayo. So unapata ukiweka too much inatoa hiyo taste ya Blue Band, inashinda mtu kukula. So hii unaweka tu small kidogo tu. Sasa unapata mtu mwenye hakuli Blue Band haiwezi muaffect. Tukishamaliza hivyo tunachukua Queen ndiye amelisten kabisa.
Ah, huyu ndio mwanafunzi sasa.
Na kama uko na swali uliza. Tuko na nini? Tuko na mayai. Kwani mlikuwa mmenipasulia mayai before nipasue? Ni sawa tu.
Mayai na nini ngapi?
Mayai tumeweka mbili juu hatutengenezi nini mingi.
Mingi ya.
Pia mayai ukiweka mingi itafanya mtu apoeke kwa sababu kuna mtu hakulangi mayai. Lakini unapata umepika mandazi umeweka mayai haisikiki. So pia mayai si ati lazima uweke mingi, unaweka tu hapo kwa sababu hapana.
Yote saba, nane.
Unapatanga unakula mandazi unakula Blue Band tu, unashindwa kwani huyu mtu alipika mandazi ama alipika Blue Band. So inafaa mtu aenjoy hiyo nini. So make sure una stir. Kuja, nani anakuja kustir? Kuja, kuja sasa mama.
Patia mmoja star.
Tukustir uzuri haina nini. Make sure unaistir kabisa.
Tumesahau hii mzuri. Unaona hapa akiendelea kutengeneza hapa, tukuje hapa tunachukua unga yetu. Tunaimwaga hapa.
Unatangulia kuweka hiyo baking powder, then unaweka unga.
Eh,
Niyo bololi oli lita oli half lita.
Ni maziwa hata ni kuboil inapoa, so ndio hiyo. Ah, MC tulikuwa tuna record. So hii unaweka moja na nusu.
Oh, hii unga haikuangi na 1 kg.
Haikwangi. Eh, haikwangi.
Na kama unga ni 2 kg
Eh, so una double, unaweka mbili ama tatu. Hii sasa si tumeweka moja na nusu, tatu ama hata nne, haiwezi affect.
Moja nusu, tatu. Yes,
Eh, haiwezi affect, but make sure usiweke mingi sana, tuongezee kidogo.
I think hiyo iko sawa.
Lakini ukiweka So tukishamaliza hivyo, kwa hapa tuna mix hapa ndani hivyo, alafu unafanya sasa
Lakini the way una mix. Ni yako hivyo.
Hivyo tu, pole pole tu, una enjoy tu, alafu ukiimba wimbo atukuzwe, yani pole pole bila stress. Hata bosi anaona tu mtu, lakini ukifanya hivi ni kama anaona uko na pressure.
Kama una Pressure is pressuring you.
Yeah, so ni pole pole tu hivyo. Unaona hata hiyo sukari ameifanya mpaka imeisha, haisikiki hapo nje, chini. So tukishamaliza hivyo, hiyo unga yetu imeshachanganyika hivi vizuri. So tunafanya nini? Tunaanza kukoroga, na ukimake sure unaweka unga, unaanza kuweka kidogo hivyo, ndio at least nani anasta kuja ongezea, ndio hiyo unga yetu inaenda ikipata hewa, ndio unapatanga mandazi
Haya, wakustani nani mwingine? Mwingine? Inafura.
inafura. So hivyo polepole, alafu tunaongeza kaunga ketu polepole hivyo tu. Ndio hiyo. Hii ukipikia bosi, haki ya Mungu mshahara itaongezeka. Eh? Ata enjoy na si mandazi tu, unapika chakula yote na pia make sure ukiwa kitchen inakuwa safi. Pole pole tu, ana enjoy tunaona. Yani hata hana mambo, hana pressure, mzee hamsumbui. Hey, hey. Ana enjoy tu maisha.
Pole pole tu.
Hivyo tu pole pole unaweka unga yako tu pole pole. Sasa ukiona ikianza kulemea hiyo kanini, kawiski unachukua mwiko, ndio maana tumeweka hapa mwiko. Umeelewa? Unaichukua ndio ifanye nini? Shika hivi. Unaichukua ndio ikuwe rahisi kukoroga pia, na una make sure waste tupa waste. Unajua kuna bosi anafuatilianga na alafu unaweka kwa sinki na block. Juu unafanya na pressure. Fanya tu pole pole. Fanya tu sasa ni kama kwa nyumba yako, kwa sababu kitu usipofanya kama kwa nyumba yako utapata uko na pressure. Kila kitu ni kutupa tu. Hata unapata tu anakuja, ulikuwa unaweka kitu kwa mdomo unatupa chini. Wewe endelea kukula kwa sababu lazima utest chakula.
Yeah.
Mimi nasema akifika nasema ipo chakula umeonja kweli?
Anashtuka.
Onja tena na mimi pia namuonjesha. Lakini ukiona paka unatupa kwa nguo inakuchoma.
Anaingia na pressure.
Ni pressure. Usiogope kwa sababu tuko hapa kwa kulani. Na pia kama unapika usiogope, lazima utest. Usipeleke kwa chumvi ikiwa mingi.
Hiyo, kama hakuna chumvi ama chumvi haijatosha. Chakula haina ladha kwa sababu ulikuwa unaogopa ku test.
So tunafanya nini? Tunaongezea tukaunga ketu. Najua kwa kukoroga hapo mtu anasikianga joto ama nini? Eh?
Kichoko unaniambia nikusaidie.
Unapea mwingine.
Unapea mwingine. Soft. Very very soft. Tunaweka tu kama mafuta kadogo tu kumalizia tu, lakini bado iko sawa. Mkumbuke kuna mafuta tuliweka, so ni kadogo tu. Alafu una make sure unaifunikia hapo for 15 minutes ama 1 hour ama kulingana na ile time uko nayo. Hauna pressure. Unaifunikia karatasi, unaiweka hapo ina relax. Wewe unaenda shughuli zako, utarudi tu kuipika. Unaona? Yeah, so tumeshamaliza, tuongoje 15 minutes turudi tuanze kupika mandazi yetu.
Sawa.
So mandazi yetu tumeshatengeneza in 15 minutes imekaa na iko ready, so start to eat. So tuko hapa na mpikaji we chief chef mwenyewe, hebu toa nikuonyeshe. So kata tu, kata tu kidogo, si mingi. Ehe, umekata kubwa sana, upunguze.
So hivyo iweke hivi, uitengeneze hivi vizuri. Ukishamaliza shika huku chini, alafu unakuja kuitipu kwa mafuta hapa. Shika vizuri tu unatoka. Nitipu tu. Kuja sasa nayo. So, kitchen yetu ni kubwa sana, ndio maana tumejificha hapa. So weka tuanze kuroll hivyo, alafu naigeuza hii side ingine ndio ishike mafuta vizuri. Shika sasa uanze kuroll. Roll ni kama uko na nguvu kidogo. Ni kama umekunywa chai.
Ah, ni kama hajakula, hujakunywa chai. Amudasti meza.
Ilikuwa safi. Mandazi tunatumia mafuta, chapati ndio tunatumia unga.
Mimi udasti.
Hapana. Sasa mimi mandazi unatipu kwa mafuta, tumetumia mafuta kule, unaweka tu hapa unatumia mafuta.
Oh. Ah, haita stick.
Eh?
Mimi
Hapana, nini iende kwa sababu hiyo ni kubwa sana. Usiogope kuroll. Na make sure una roll mpaka hiyo inashika laini, juu ni kubwa. Na hiyo side. So ukishamaliza una make sure unakata shape yenye unataka. Juu hiyo sasa umeweka nini? Shape imenini. So tunakatanga, alafu kuna mtu mwenye anataka triangle, kuna mtu mwenye anataka inua tu kidogo video. Kuna triangle na kuna square.
Square.
So any you want kulingana na boss venye anataka, unafanya nini, unakata ama ukate square. So ukishamaliza unachukua, alafu tunaweka kwa mafuta.
Punguza heat.
Pole pole.
Nisikie imechomeka.
Ehe. Acha tupunguze moto. Hivyo. So guys, tunaendelea kupika mandazi. Nimesema kitchen ni kubwa sana, so make sure guys una follow instruction ya kupika mandazi, chapati kwa mama yao Irene Nekesa 31. So hii mafuta imechemka sana, so tunaiongojea tuweke hot ipoe kidogo kwanza juu itaunguza. Guys, mandazi bila Raha Premium si mandazi tena. So guys, tumeshamaliza kupika mandazi yetu. Make sure umetufollow Queen's Joyce Solution, tuko na wasichana mkumbuke, na namba ni 0718 72 80 30. Make sure unakuja kuchukua msichana wako. Tuko na wasichana warembo. Make sure umesubscribe to Irene Nekesa 31, the best chief chef in Africa. Yeah.